Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupendelea kuweza kuishi mpaka masaa haya ambapo tunakwenda kuchunguza maandiko matakatifu yanatuelekezaje jinsi ya kuishi katika dunia hii. Maelekezo haya yalitolewa tangia mwanzo. Tangia mwanzo yalielekezwa jinsi wazazi wetu wa kwanza watakavyokuwa wakiishi wakati walipoumbwa. Walipewa maelekezo na aliyewaumba jinsi ya kuweza kuishi, na akiwatazamisha jambo ambalo linaweza kujitokeza mbele yao iwapo kama hawatakuwa watii. Kama hawatakuwa watii, Mungu alikuwa ameshawaelekeza kwamba mfanye hili na hili, basi mtabarikiwa, na kama hamuwezi kufanya hivyo, kifo kinawangojea. Na katika sehemu hii tunakwenda kuangalia somo letu. Somo letu linasema utii ndiyo suluhisho ya kila kitu. Utii ndiyo suluhisho ya kila kitu. Utii ni neno ambalo linaonyesha kwamba hata ingekuwa kama hata ni mzazi wako, kama amekwambia jambo, akikwambia jambo lile ambalo unaona kwamba linafaa, inabidi kuweza kulitii, la sivyo ukilikiuka tu, basi ujue kwamba kuna lolote ambalo unaweza kufuata. Sasa katika sehemu hii tunakuja kuona juu ya somo hili, utii ndiyo suluhisho ya kila kitu. Tutakuja kumuona mzazi wetu wa kwanza, tutakuja kuona Waisraeli, tutakuja kuona jinsi walivyoambiwa wakati wakiwa wametoka Misri wakiingia katika nchi ya ahadi. Je, walitii au hawakutii? Na kama hawakutii, kilichowafuata ni kitu gani? Na wakati huu pia tuweze kujua kwamba ni wakati ambapo nasi pia neno hili la utii linaendelea. Sehemu hii ya kwanza tunakwenda kuangalia maandiko matakatifu yanasemaje juu ya utii katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 2 mstari wa 15 na 16. Mwanzo 2, kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 15 na 16. Tusikie anasemaje mtumishi. Unaweza kusoma. Anasemaje?
Anasema Mwanzo 2:15 na 16.
Ndiyo.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. 16.
Ndiyo.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi mema na mabaya usile.
Ndiyo. Ndiyo. Asante, acha hapo kwanza. Hapa anazungumza kwamba Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya nini? Ya Edeni.
Edeni.
Ailime na kufanya nini? Na kuitunza.
Tunza.
Unaona maagizo ya kwanza pale. Maagizo ya kwanza ni kuitunza ile bustani. Ailime na kuitunza. Maagizo ya Mungu kwa mzazi wetu wa kwanza aliambiwa kwamba ailime na kuitunza. Tukienda nyuma kidogo inaonyesha kwamba kumbe kutunza kitu au kuilima na kusafisha ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimwagiza kwamba aitunze na kufanya nini? Na kuilima. Anasema mstari wa 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kufanya nini? Kula.
Kula.
Matunda yote ya bustanini waweza kufanya nini? Kula. Na hii inaonyesha kwamba ndio kilikuwa chakula cha mzazi wetu wa kwanza Adam. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunakuja kuona mstari wa 17 anasemaje?
17 anasema ni Mwanzo 2 fungu la 17.
Ndiyo.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Hakika walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini? Usile. Maagizo ya Mungu kwa Adamu kwamba asile matunda ya mti wa mti ambao ni wa mema na mabaya usile. Akamwagiza usile. Haya ni maagizo ya Mungu kwa Adamu kwamba usile.
Endelea pale, malizia pale.
Maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ni maagizo kutoka kwa Mungu akimwagiza yule aliyekuwa mzazi wetu wa kwanza akiwekwa katika bustani ya Edeni aitunze, ailime na kuitunza. Akamwagiza kwamba matunda yote yaliyomo humu waweza kula, lakini mti mmoja wa kujua mema na mabaya usifanye nini? Usile. Fungu lile la 14, fungu la 10 na fungu la 10, fungu la Mwanzo 3 mstari wa 10 wa kwanza mpaka wa 3 anasemaje?
Mwanzo 3:1 mstari wa kwanza
Mpaka 7 anasemaje?
anasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini?
Ndiyo. Ndiyo.
Fungu la pili, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula.
Achia hapo kwanza. Hapa nakuja kuzungumza, uangalie jinsi nyoka alivyomzunguka. Akamwambia Bwana Mungu aliwaambia kwamba matunda yote ya bustanini msile. Unaona jinsi alivyomtega? Ikiwa na maana kumbe alikuwa akijua kuna mti mmoja aliokatazwa asifanye nini? Asile. Lakini akazungumza kwamba matunda yote. Kwani Mungu alikuwa anazungumza hivyo? Mungu hakuzungumza kwamba matunda ya miti yote, isipokuwa ni mti mmoja ndio alikatazwa, lakini matunda mengine wafanye nini? Wale. Sasa unaona jinsi alivyomzunguka. Endelea pale mbele kidogo, mstari wa pili.
Mstari wa pili anasema, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Hapa unaona jinsi alivyozunguka akaanza kujibizana na Lusifa kupitia kwa njia ya nyoka kwamba hapana, alizungumza matunda yote tunaweza kula, lakini kuna mti mmoja inabidi tusile wala tusiguse. Hivi Mungu alikuwa amezungumza kwamba asiguse? Kwanza pale hakuwa amezungumza kwamba asiguse, lakini akaanza kuongea. Kumbe kule kumpatia mwanya Lusifa kwa ajili ya majibizano ndiko kulikomfanya Hawa kuanguka, ndiko kumfanya Hawa kuanguka, kwa sababu ilikuwa haiwezekani kuweza kujibizana na mwovu juu ya jambo hili. Mstari wa 4 anasemaje?
Mstari wa 4 anasema, ni sura ile ya pili ya Mwanzo. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Ndio.
Fungu la 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Na mabaya, kwamba mtakuwa kama nani? Kama Mungu. Hili linakuja kuonesha kwamba ukiendelea mbele inakuja kuonesha kwamba mwisho wake Hawa akachukua lile tunda akafanya nini? Akalila, akatamani cheo cha Mungu. Na hili linakuja kuonesha kwamba hili shetani pia alikuwa ametamani cheo cha Mungu tangia mwanzo. Sasa anakuja kumpandikizia Hawa, na yeye akatamani kuwa kama nani? Kama Mungu. Akatamani kuwa kama Mungu, mwisho akachukua lile tunda ili awe kama Mungu, ajue mema na mabaya. Hili linakuja kuonyesha kwamba shetani bado alikuwa akivizia cheo kile kile tangia mwanzo, akikipandikizia kutoka kwa Hawa ili aweze kuwa kama Mungu, ili amsikilize huyu Lusifa kuliko kumsikiliza Mungu wa mbinguni aliyemuumba. Ukienda katika ule mstari wa 7 anasemaje? Endelea mstari wa 7 anasemaje?
Mstari wa 7 anasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Wakajifanyia nguo. Walipokula matunda na mume wake, mwisho wake wakafumbuliwa macho, wakajiona wa uchi. Ukumbuke tangia nyuma walikuwa wajioni wako uchi, kwa sababu walikuwa wamevikwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Ukiacha utii, utukufu wa Mungu unafanya nini? Unaondoka. Tujue hilo.
Wakati ukiasi tu ukaacha kumtii Mungu, utukufu wa Mungu unaondoka, ikiwa na maana unabaki wewe mwenyewe ulivyo. Adamu na Hawa walibaki hivyo hivyo walivyo, kwa sababu utukufu wa Mungu ulifanya nini?
Uliondoka.
Uliwaondoka. Wakashona nguo ili kujisitiri. Katika kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari wa 4 mpaka 18 anasemaje pale?
13 10 na ngapi?
3 mstari wa 14 mpaka 18.
Anasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Ndiyo.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Za maisha yako. Hii ni laana kutoka kwa nyoka. Nyoka akalaniwa kwamba kwa tumbo utakwenda na mwisho wake utakula mavumbi. Tukumbuke tangia nyuma Mungu alishazungumza kwamba kila chakula cha kila mnyama na binadamu ilikuwa nini? Matunda. Sasa hapa anakuja kulaniwa kwamba kwa tumbo utakwenda, kwa tumbo utakwenda, kwa mavumbi utafanya nini? Utakula chakula. Laana ikaja kwa nani? Kwa nyoka. Kumbe ukiacha utii, ujue kwamba laana inafanya nini? Inakufuata nyuma. Endelea pale mbele, anasemaje?
Anasema 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
15. Ndiyo. Ndiyo. Na wewe utamponda kisigino, wewe utapondwa kichwa. Kiubinadamu tunapoangalia, na ndiyo sababu wa binadamu wakiona nyoka, cha kwanza ni kuponda nini? Kichwa. Pamoja na kuwa hapa kuna unabii, sitaingia humo ndani. Sehemu hii inakuja kuonyesha baada ya kulaaniwa, mwisho wake nyoka atapigwa na kufa. Ikiwa na maana ukipigwa kwenye kichwa ni nini? Ni kifo. Kwa hiyo nyoka akalaaniwa, yule mwanamke atampiga kichwa, atamponda kichwa, ikiwa na maana ni kumuua. Mstari mwingine unafuata anasemaje?
Mstari wa 16, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala.
Ndiyo. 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 Na naye atakutawala kwa uchungu. Ndiyo sababu inaonyesha kwamba akina mama wote hakuna anayezaa bila nini? Bila uchungu.
Uchungu
Ni laana iliyomfuata baada ya kuasi, kuacha kutii maelekezo ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Tujue kwamba tunapokuwa tumeacha maelekezo ya Mungu, laana inatufuata nyuma. Maandiko hasemi uongo. Ndivyo ilivyo, na ndiyo sababu laana imetupiga, dunia imeharibika, ni kwa sababu tumeasi maagizo ya nani? Ya Mungu. Tumeacha kuwa watii, ndiyo sababu laana imetupiga. Ndiyo sababu kila kitu kinakuja vibaya kinatupiga. Ni matokeo ya kuacha kuwa watii, tukamtii Lusifa. Lazima tupigwe, lazima tupigwe. Endelea mstari ule wa
Mstari wa 17 anasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula matunda yake siku zote za maisha yako.
ndiyo. Ndiyo. Ardhi imefanya nini?
Imelaaniwa.
Imelaaniwa. Kwa hiyo wale watu wanazungumza kwamba labda eti dunia ambayo imeharibika namna hii ni sababu ya hili na hili na hili, hapana, ni sababu ya nini? Ya laana. Ndiyo sababu wakati mwingine tunalima tunachokilima, wakati mwingine hakitukidhi, ni kwa sababu ya nini? Ya laana. Kama tungekuwa watii, kila kitu ambacho tunakifanya kingekuwa kinakuja vizuri. Kama ni mazao yangekuwa yanapamba bila nini? Bila shida. Mvua zingenyesha kwa wakati. Mvua zingefanyane? Zingenyesha kwa wakati. Ukiona mambo yameharibika, usifikiri jambo jingine, ni kwa sababu ya kutokuwa watii. Utii ni muhimu, na ndio sababu somo nasema kwamba utii ndio suluhisho ya nini? Ya kila kitu. Ubovu tuliacha kutii. Na mstari ule 18 unasemaje pale?
18 anasema, 18 anasema, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini
Ndiyo. Ndiyo, nawe mavumbini utarudi. Kwamba kwa jasho lako utafanya nini? Utakula chakula.
utakula kula.
Acha tupigwe na jasho, tupigwe kwa sababu ni sababu ya laana tangia Adamu. Hakuna anayekula bila jasho, na kila bila jasho ujue kwamba sio matokeo mazuri. Inabidi kuwa makini, kwa sababu tulishaambiwa kwamba tutakula kwa jasho, kwa sababu tumeacha kuwa watii. Na michongoma itakuzalia na miiba, ikiwa na maana wakati wa kuumba Mungu hakuumba miiba wala michongoma. Sijui kama unanielewa vizuri. Na ndiyo sababu hivi vitu vikaja nyuma baada ya nini? Ya kuwa wakaacha utii, michongoma na miiba ikafanya nini? Ikawazalia. Kwa hiyo tunapigwa na michongoma, tunapigwa na miiba ni kwa sababu ya laana. Hii lingekuwa fundisho kwamba kumbe kutokuwa watii kunaleta hatari. Unapoona kwamba umechomwa na miiba au na michongoma, ujue kwamba ni sababu ya kutokuwa watii. Shida ni kwa sababu hawakuwa watii. Haya mambo ndipo yakatujia. Katika kitabu tunakwenda sasa, Wanaisraeli waishi vyema waliagizwa kuwa watii. Waisraeli nao ili waishi vizuri waliagizwa kuwa nini? Watii. Ilitoka kwa Adamu tunakuja kwa Wanaisraeli. Pamoja na kuwa katikati kulikuwepo na mambo mengine ambayo waliagizwa pia ili waweze kuwa watii. Ukiangalia kwa akina Nuhu waliambiwa juu ya kuwa watii, wajenge safina kadha wa kadha, lakini wao wakafanya nini? Wakakataa. Waliagizwa wakati wa Sodoma na Gomora waliagizwa kuwa watii, waweze kumwangalia Lutu jinsi anavyoishi akimpenda Mungu, lakini wakaacha kuwa watii, mambo yote yaliwafuata. Tunaona wakati wa Nuhu gharika, wakati wa Sodoma na Gomora mvua ya moto ikanyesha juu yao kwa sababu ya kutokuwa nini? Watii. Sasa tunakwenda kwa wana wa Israeli. Katika kitabu kile cha Walawi, mambo ya Walawi 26 mstari wa 3 mpaka 12. Mambo ya Walawi 26 mstari wa 3, mambo ya Walawi 26 mstari wa 3 na kuendelea pale mbele. Anasemaje?
Anasema Mambo ya Walawi 26 mstari wa 3 na kuendelea.
Ndiyo.
Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitanyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake.
Achia hapo. Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, sio kuyashika tu, na kufanya nini? Na kuyatenda. Ndipo nitakaponyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Ikiwa na maana mvua zitanyesha kwa wakati na kila kitu, kama mtakwenda katika hali nzuri. Haya ni maagizo walikuambiwa wana Israeli ili waweze kuishi vizuri, wale vizuri, wakae bila shida, wawe watii. Endelea pale, nasemaje?
Mstari wa 5 nasema tena zabibu, samahani nitarudia tena, kupula nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama.
Ndiyo. Endelea.
Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu.
Ndiyo.
Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu.
Achia hapo. Hapa anazungumza kwamba nanyi mtalima vyakula vitakuwa tele, mtalala bila shida. Sawa sawa na nchi ya Tanzania, jinsi watu ambao tunalala bila shida ni kwa sababu wakati mwingine ni utii. Kuna nchi nyingine wakati mwingine sio watii kwa sababu wanalala na shida. Na naweza kushukuru kwamba nchi yetu ya Tanzania kwa sababu ya utii tunaweza kuzungumza kwamba hali ni nzuri. Na kama tukikengeuka tutapigwa. Katika sehemu hii inakuja kuonyesha kwamba waliambiwa kwamba watalala vizuri, hakutakuwepo na nini na shida. Watalima na kuvuna matunda, watakula na kushiba, watalala bila shida.
Atapigwa kwa sababu ya utii. Utii ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea pale mbele, anasema
Mstari wake ni wa 8, anasema, na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100 katika nchi yenu, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga.
Ndiyo. Ndiyo.
Fungu la 9 anasema, nami nitawaelekeza uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza, nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi.
Ndiyo. Ndiyo. Achia hapo. Tunakuja kuona hapa kwamba wakati mwingine yule atakayekuja kutaka kuwadhuru watu wawili tu wanaweza kuwafukuza hata watu maelfu. Ni kwa sababu mumekingwa na uwezo wa Mungu, kwa kuwa nyie ni watii. Wakaambiwa wawe watii, hakutakuwepo na shida. Na walipokuwa watii hakukuwepo na shida. Tutakuja kuangalia mbele, je, waliendelea na utii au hakuwa watii? Endelea pale mbele.
Anaendelea fungu la 10, nanyi mtakula akiba ya zamani mliyoiweka siku nyingi, tena hayo ya zamani mtayatoa ili muyaweke yaliyo mapya.
Ndio. Ndio. Ehe. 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 Achia hapo. Hapo inakuja kuonesha wakati wa mtakapokuwa mnakula, mwisho wake vitafika katika sehemu nyingine. Kilimo kwa kinini? Kwa kilimo bila shida. Ikiwa na maana vyakula vitakuwa vingi, kwamba chakula kitafika kwa wakati mwingine, na tena itaonyesha kwamba mwisho wake mtavisogeza ili vipishe vile vipya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa na maana njaa hapo hakuna, mtakapokuwa nini? Watii. Endelea pale.
Anaendelea anasema fungu la 11, nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia.
Ndio. Ndio. Ehe.
Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu.
Ehe. Ndio.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri, ili msiwe watumwa wao.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nami nimeivunja miti ya kongwa lenu, nikawaendesha mwende sawasawa.
Anasema kwamba nami nitaiweka masikani yangu kati yenu. Anasema wala roho yangu haitawachukia. Ikiwa na maana kama mtakwenda katikati, mkiwa katika utii, Mungu anakuja katikati yenu. Hapa kuna kitu fulani.
Kabisa.
Mungu atakuja katikati yenu, roho yake itakuwa ndani yenu. Pale kuna kitu.
Kweli.
Pale kuna kitu. Pale anayekaa ndani yetu si Mungu mwingine isipokuwa ni Mungu anayekuwa ndani yetu kupitia kwa njia ya Roho wake. Sio kama wengine wanavyodai kwamba ni Mungu Roho ndio anakaa ndani yetu. Hapana, ni Mungu yeye mwenyewe anakuja kwa asili ya Roho.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimezungumza siwezi kwenda zaidi pale ili kusoma mbele kwa ajili ya somo letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutakuja kuyakuta nyuma kwenye sehemu ya pili baadaye. Ule mstari wa
14.
14, twende nimekwenda kumbukumbu 14 sitia tumemaliza bado.
Bado.
Ingia 14 nasemaje?
14 nasema, lakini msipoisikiliza wala hamtaki kuyafanya maagizo haya yote, nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mnalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. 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 Ndio. Ehe. Ehe.
Nitaamurisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kuidhoofisha roho yenu.
Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila.
Ndio. Achie hapo. Hapa anakuja kuwatahadharisha kama alivyowatahadharisha Adamu na Hawa, anawatahadharisha wana Israeli, endapo kama hawatakuwa watii, wajue kila kitu kibaya kitafanya nini? Kitawafuata. Kinawafuata kwa sababu mumesikiliza Mungu mwingine wa dunia hii kuliko Muumba mbingu na nini na nchi. Vitu hivi vitawafuata. Mkiona magonjwa yanatufuata, mkiona vimbunga vinatufuata, mkiona mvua nyingi ambayo wakati mwingine haieleweki inatufuata, mkiona wakati mwingine ukame ukitufuata, wakati mwingine unapofanya kazi huwezi Ni kwa sababu ya nini? Ya laana. Adamu na Hawa walikuwa waambiwa kwamba waitunze ile bustani na kuilima, wailime na kufanya nini? Na kuitunza. Kutunza mpaka muda huu, kutunza hali ya uoto ni muhimu. Ni muhimu kufanya nini? Kuitunza. Lakini tuangalie, tutakapokuwa tumeasi, tujue mambo yataharibika, mvua hazitanyesha kwa wakati, wakati mwingine vimbunga vitatufuata na kadha wa kadha, mvua za mawe zitatupiga, zitaharibu kila kitu. Mkiona mambo haya yametokea, mjue ni sababu ya nini? Ya uasi. Watu wengine wanaweza kufikiri kwamba ni mambo mengine mengine. Hapana, ni uasi, kwa sababu ni maandiko yanazungumza kwamba msipokuwa watii, homa na mafua na kila kitu, magonjwa ya kila aina yatafanya nini? Yatawafuata. Kwa hiyo magonjwa tunayoyaona, mjue kwamba ni matokeo kwa sababu ya kutokuwa nini? Watii. Tunaenda twende fungu la 23 mpaka 24, 23 mpaka 24, kitabu cha
Mambo ya Walawi 26 mstari wa 23 mpaka 24.
Kumbukumbu lile Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 20 na ngapi?
28
28 mstari wa ngapi?
28, ngoja tuanzie 28 mstari wa kwanza mpaka 14, anasemaje?
Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Anasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Fungu la pili anasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Fungu la tatu anasema, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Achia hapo. Kama utasikiza sauti ya Mungu, utasikiza maagizo ya Mungu na kuyatenda, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na nani? Na mashambani.
Na mashambani.
Yaani sehemu zote utabarikiwa. Waliagizwa wana Israeli. Hii inakuja katika kitabu cha Kumbukumbu, kinaunga mkono wa mambo ya Walawi kwamba mtabarikiwa popote pale mtakapokwenda, mtafanya nini? Mtabarikiwa. Mstari ule mwingine unafuata sema
Mstari wa 4 anasema, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
Ndiyo.
Anasema maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Ndiyo.
Fungu la 6 anasema, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Ndiyo.
Fungu la 7 anasema, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Ndiyo.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Ndiyo.
Fungu la 8 anasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Fungu la 9 anasema, Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Endelea. Ndiyo. Wako. Achie hapo. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Utabarikiwa uzaapo watoto, kila kitu kitakuwa kina shida. Utabarikiwa kama utakuwa mtii, yani utakuwa taifa takatifu, ikiwa na maana kwamba taifa la Israeli lilikuwa limeambiwa kuwa taifa takatifu ili mataifa mengine waige tabia yao ambayo wameagizwa na Mungu, waweze kumjua Mungu kupitia katika taifa la nini? La Israeli, kama watakuwa watii. Utii ni muhimu, na ndio sababu nazungumza kwamba utii ndiyo suluhisho ya kila kitu. Kama angekuwa watii Israeli, haya yote yangewafuata nyuma, yote baraka tupu, baraka tupu, baraka tupu, mpaka mataifa ambayo yanazunguka ambayo ni wa kipagani wangejifunza ukuu wa Mungu kutoka kwao. Endelea pale.
Anasema mstari wa 10, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Ndio. Ndio.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi ya Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa.
Ndio. Ndio, endelea pale.
12 anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Nzuri kwa wakati wake. Utakopesha mataifa mengi, wewe hutafanya nini? Hutakopa, kwa sababu umebarikiwa, kwa sababu mvua zitanyesha kwa wakati, ikiwa na maana majira ya mvua yakifika ni pale pale, hakuna shida, hakuna mabadiliko.
Hutakopa.
Kama ni kulima, unalima, unajua kwamba mwezi fulani mvua zinafanya nini? Zinanyesha. Sio kama muda huu siku hizi tunaweza kulima, lakini mwisho wake mkaanza kukodoa macho, mvua itakuja lini? Mbona hatuiona? Hatuioni? Mbona mwanzo ilikuwa inanyesha mwezi wa 10, tarehe 10 na tarehe fulani zinanyesha, mbona hazinyeshi? Na ikikawia mnaanza kusemezana twende makanisani na kuanza kuabudu. Ni sababu ya uasi. Inabidi tuweze kuwa watii. Tukiwa watii, baraka hizi zote walizoambiwa wana Israeli pia nasi zingetufuata. Mkiona tunakuwa kama vile walivyofanywa Waisraeli baada ya kutotii wakaasi, mjue kwamba ni laana ile ile. Maandiko haya yaliandikwa ili kutuonya sisi. Endelea pale chini, anasema
Anasema fungu la 13, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo.
ndiyo, wala si mkia. Ndiyo, achia hapo. Ni kuagizayo hivi leo, hutakuwa mkia, utakuwa nini? Kichwa. Watu ambao ni watii, ukishatii Mungu anakushikilia, anakaa ndani yako, hawezi kuachia. Tuweze kujua kwamba wakati mambo yanapobadilika, cheka chini, uchunguze sababu ni nini mambo yamebadilika namna hii. Ni kwa sababu wewe sio mtii. Uangalie mambo jinsi yalivyo. Mtu unaanza mambo yameharibika, unaanza kujiuliza sio maswali 30. Jiulize, kuna sehemu ambayo hukuwa nini? Mtii. Inabidi kuanza kuangalia, uwe mwana matengenezo, uwe wa madhehebu mengine kadha wa kadha, ujue kwamba utakapoona mambo yamebadilika, kaa chini umuulize Mungu sababu ni nini. Utii ni muhimu. Utii ni suluhisho la kila kitu. Endelea pale, malizia.
Naendelea. Msipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala mkono wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia.
Ndiyo. Na kuitumikia.
Narudia fungu la 14.
Ndiyo.
Msipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia.
Ndiyo. Na kuitumikia. Inabidi muangalie kwenda kulia au kushoto kwa ajili ya kutumikia miungu mingine. Haya nimewaagiza ili muweze kuenenda sawasawa na jinsi nilivyowaagiza, la sivyo. Anakwenda katika kitabu kile mstari, tuende mstari wa 23 mpaka 24. Kwanza mstari wa 15 anasemaje? Mstari wa 15.
15 nasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, kusiangalia kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata.
Ndiyo. Ujue kwamba utafuatwa na hizi laana kama hutakwenda kama nilivyokuagiza. Mstari wa 15 anazungumza kwamba msipoenda kama nilivyoagiza, mjue kwamba laana itafanya nini? Itawafuata. Hili ni agizo la Mungu tangia nyuma kabisa. Adam na Hawa waliagizwa hilo. Wote waliopita waliagizwa hilo, kizazi kilichopita waliagizwa hilo, hata Waisraeli wakaagizwa hilo. Inabidi kuenenda sawa sawa nilivyowaagiza, la sivyo laana itawafuata.
Endelea.
16 anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Ndiyo. Ndiyo. Achia hapa mambo jinsi yatakavyofuatana sasa pale. Uasi, ukiasi, mambo yanafuatana mjini hata vijijini, ng'ombe na wazao wako na kila kitu kitaharibika kwa sababu ya kutokuwa watii. Labda twende pale ule mstari ule wa 23 mpaka 24 anasemaje?
23 anasema na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Ndiyo, hapa anazungumza kwamba kama utaacha kutii, na ndiyo sababu pale nyuma amezungumza mstari wa 15 16 anazungumza kwamba hata kila kitu kitaharibika. Sasa anakuja mstari wa 23, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa nini? Shaba, ikiwa na maana kwamba hautaona hata wingu, huwezi kuona hata wingu. Utalima wakati mwingine patakuwa hivyo hivyo pakavu, na nchi itakuwa kama chuma, haiwezi kutoa mazao kwa sababu hakuna mvua. Kwa hiyo laana zitatufuata kama tutaacha kuwa watii. Wana Israeli walioambiwa juu ya jambo hilo, kama watakuwa sio watii, laana hizi zitakuja juu yao. Ni hatari, ni hatari.
Hatari sana.
Tukiacha hapo sasa, ngoja tuachie hapo, twende katika sehemu nyingine ambayo inazungumza sababu yote ni uasi wa maagizo ya Bwana, utii. Ikiwa na maana kwamba mtaacha kutii. Isaya anatuambiaje mambo hayo ya Isaya 24? Kwa nini yatokee hivyo? Sababu ni nini? Ni kutii kweli au ni kutotii? Isaya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Isaya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Isaya 24, Isaya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Msomaji unaweza kuendelea.
Anasema Isaya sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Ndiyo.
Anasema tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Fungu la pili anasema na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani; kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake; kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake; kama ilivyo hali yake anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye; kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye; kama ilivyokuwa hali yake atwaye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida.
Ndiyo. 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 Achia hapo. Inakuja kwamba tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa nini? Tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Sasa hapa anakuja katika laana hiyo, haitamchukua tu mtu masikini yeyote yule, laana itafanya nini?
Tamruka.
Itampiga. Awe mfalme, awe mtu wa kawaida, awe mtumwa, awe bwana wake, awe anayekopesha na akopeshaye, awe mtu wa namna gani, kila mtu atapigwa na laana. Na ndio sababu dunia hii hata wakuu wanachanganyikiwa. Kwa nini mambo yamekuwa hivi? Watawala wanachanganyikiwa, wanakaa chini ili kuinusuru dunia, lakini haitanusurika mpaka watakapokuwa watii. Kama hatutakuwa watii, tujue kwamba mambo yataendelea kuwa mabaya. Tukae vikao ili kuangalia tumekwenda wapi kinyume na mapenzi ya Mungu, hatajirudia kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
La sivyo mambo yatafanya nini? Yataharibika. Mkiona vimbunga, ukame, njaa, kila kitu, vita, ni sababu ya kutokuwa nini? Watii. Msitafute sababu nyingine. Sababu ni ya kutokuwa watii. Na ndiyo sababu dunia imeharibika mpaka watu wanajiuliza, kwa nini mambo ya hivi? Mbona miaka iliyopita ya nyuma hatukuwa hivi? Zamani mtu hata ukilima kidogo tu, kashamba kadogo, ulikuwa unavuna mpaka vinasalia mpaka vinafika wakati wa msimu mwingine.
Ingine.
Lakini sivyo ilivyo siku hizi, njaa imezidi, ni kwa sababu ya laana.
Tumemwasi Mungu. Tukae chini tujiulize, kwa nini mambo haya yamekuwa hivi? Mungu atatoa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupitia kwa wajumbe wake watatupatia majibu kama hivi tunavyozungumza.
Amina.
Tuwe watii, mambo yatakuwa salama. Lakini kama tutakuwa watii, mambo yataendelea kufanya nini? Kuharibika.
Kuharibika.
Ni maandiko, sio mimi. Isaya amezungumza juu ya hilo. Hakutakuwepo mtu aliye na nafuu, si kiongozi, si anayeongozwa, si tajiri na ambaye ni masikini, si mtumwa na ambaye amemfanya kuwa mtumwa. Wote ni kilio kimoja.
Kile kile.
Uangalie mambo jinsi yalivyo sasa. Mambo ni mabaya. Inabidi tuweze kurudi na kuchunguza maandiko yanasemaje juu ya hili. Na ndio sababu nimezungumza kwamba ukiona mambo yanakwenda mrama, kaa chini, ukae chini muulize Mungu sababu ni nini. Mungu atatoa jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio kutoka tu mambo yameharibika sijui na nini, oh, angalia siku hizi hatuna, twende kanisani kuomba. Unaomba takusikiliza wapi? Kaa chini uangalie maandiko matakatifu yanakwambiaje, ili uone pale ambapo mko watii, ili muwe watii. La sivyo laana itatupiga, laana itatupiga. Inabidi kuweza kuangalia maandiko yanasemaje na kuweza kuyafuata. Mtumishi, nenda turudi kule Mwanzo 3:17. Ngoja, huenda tumesahau pale 3:17 Mwanzo. Huenda tumesahau. Tuangalie anasemaje Mwanzo 3:17.
Mwanzo 3:17 anasema, Mwanzo sura yake ni ya 3 mstari wa 17 anasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Ndiyo. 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 Kwa uchungu utakula mazao yake yote siku za maisha yako. Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukaacha kusikiliza sauti yangu. Maelezo ya Mungu akimwambia Adamu wakati wamejificha, akamwambia Adamu, Adamu, muko wapi? Tuko huku tumejificha. Utukufu wa Mungu umewatoka wote ambao wanaacha kwa watii, utukufu wa Mungu unafanya nini? Unawatoka.
Tawatoka.
Inabidi tuweze kuwa watii, tuwe watii mbele za Mungu, kwamba ardhi imelaaniwa. Unafikiri hii laana ilishatoka? Na ndio sababu mambo yanaendelea kuwa mabaya, yanaendelea kuwa mabaya, ili wanakaa kuinusuru ardhi ikae katika wakati kama ilivyokuwa tangia mwanzo wa kuumbwa, lakini haiwezi kuwa kwa sababu ya uasi. Maandiko yamezungumza, yakizungumza hayarudi nyuma. Kutoka tunakwenda kumalizia somo sehemu ya kwanza. Tunakwenda kumalizia somo sehemu ya kwanza. Anatuasa namna gani katika kitabu kile cha Kutoka 20 mstari wa kwanza na kuendelea pale. Tunamalizia somo Kutoka 20 mstari wa kwanza na kuendelea pale chini, anasemaje?
Kutoka 20 mstari wa kwanza anaendelea, anasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Achia hapo kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya nini? Ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mimi ni Bwana Mungu wako ninayesema nanyi, niliyekutoa katika nchi ya Misri ya utumwa, wala si mtu mwingine isipokuwa ni mimi Mungu wako. Endelea pale mstari wa 3, anasema
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
ila mimi. Akawaagiza kwamba msiwe na miungu mingine ila mimi niliyewatoa katika nchi ya nini? Ya Misri, nyumba ya utumwa. Kwa nini mwabudu miungu mingine tena? Kwa sababu kule walikuwa wakiabudu nini? Miungu mingine.
Miungu
Akawatahadharisha kwamba msiabudu miungu mingine.
mingine.
Hii ndio inazungumza kwamba ni amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi.
Lakini watu wameivunja, wana miungu mingine. Na wakati mwingine tutakuja kuendelea mbele pale kama nilivyozungumza, sehemu ya pili ndio itakayofafanua vizuri, kwa sababu siku hizi watu kuna madhehebu na dini mbalimbali wanazungumza kwamba wanamwabudu Mungu, kwamba aliyeumba mbingu na nchi, lakini wanakuwa na ushirika wa Mungu wangapi? Watatu. Tutakuja kuangalia mbele baada ya somo hili, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili ndio itakayozungumza. Uweze kuangalia kama uko katika dhehebu lolote lile, kuna Mungu watatu wanaabudiwa, ujue kwamba hapa kuna shida. Na Mungu amri hii alitoa makusudi wa kuabudu ni Mungu aliyewatoa Waisraeli katika nyumba ya utumwa, Mungu aliyeumba mbingu na nini na nchi, ndio kuabudiwa, wala si mtu mwingine. Tunakwenda ile sehemu ya mstari wa 4. Mstari wa 4 anasemaje?
Mstari wa 4 anasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao amri
Na kuzishika amri zangu, nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
zangu.
Usijifanyie sanamu yoyote ya kitu chochote. Na ndiyo sababu katika madhehebu, kuna madhehebu mengine hii amri haipo, kwa sababu walijifanyia sanamu, wanaziabudu nini? Sanamu, mfano wa kitu chochote. Wengine wanazungumza kwamba hii ni sanamu mfano wa Yesu, unakuta wanapiga magoti chini yake wakiabudu kwamba huyu ndiye Yesu. Mungu amekataa. Wengine wanaangalia kwamba huyu ni Mariamu akiwa na mtoto, wanakwenda wanasujudu, wanaomba, wanaomba. Mungu amekataa jambo hili, kitu kilichoko mbinguni wala wapi duniani. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ni amri aliagiza Mungu, akijua watu watakuja kuabudu miungu, watakuja kufanya, watachonga masanamu na kuabudu. Alizungumza hivyo, hii haitabadilika tena milele. Mstari ule wa 7 anasemaje?
Mstari wa 7 anasema Kutoka 20, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia. Ukilitaja jina la Bwana Mungu bure, ujue kwamba hatia lazima ifanye nini? Ikufuate.
Kuhusu
Iko nyuma yako hatia. Inabidi utubu, ujue dhambi hii ya kusema sema neno Mungu. Mungu sio kutajwa hivi hivi. Na ndio sababu inaonyesha kwamba hata kama kwa mimi mwinjilisti Nehemia nikiwa nazungumza namna hii, wakati sio mtii mbele za Mungu, nalitaja jina la Bwana bure. Mungu amekataa. Tunakwenda mstari wa 8, anasemaje pale?
mstari wa 8 anasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Ndiyo. Ndiyo. Utende mambo yako yote kwa muda wa siku 6. Nasema
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Achie hapo. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Unakuta mtu anazungumza, hii leo ilikuwa sabato yenu, sisi tutakuwa na sabato yetu. Wewe uliumba mbingu na nchi. Sabato ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Ikiwa na maana ndio aliyoichagua Mungu. Wewe huna ruhusa ya kubadilisha au kuchagua siku yako. Wewe ni muumbaji? Kwa sababu Aliyefanya hivi ni aliyeumba mbingu na nini na nchi. Ndiye alichagua siku hii kwa siku, kwa hiyo ni siku yake. Mtu usije kujidanganya kwamba sisi tuna siku yetu. Mliumba mbingu na nchi, yeye ni Mungu. Kwa hiyo siku aliichagua kwamba watu wapumzike ni hiyo, na wala hakuna mbadala. Endelea pale mbele, anasema
Anasema fungu la 11.
11.
11 anasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Akaitakasa. Pale ndiyo kuna majibu pale. Kwa nini alichagua hii? Kwa sababu ndiye muumbaji. Na ndio sababu mwanzo nimezungumza, kama mmesikia vizuri, walioko kwenye mitandao wakiangalia na wale ambao wanasikiliza, kwamba aliyechagua hii siku ni aliyeumba mbingu na nchi. Wewe huna ruhusa kuibadili. Binadamu wanashiba, unakuta wameshiba kwamba wamesoma na kufanya nini, kwamba wanaweza kubadili wao. Unabadili siku aliyeiweka muumbaji aliyeumba mbingu na nchi, utaibadili kwa misingi gani? Na ndio sababu laana imetuura, imetuuma, imetuharibu, tutachanganyikiwa kwa sababu ya uasi. Hizi ni amri ambazo zinakuja kutuambia ili tukuwa watii. Kama tutatii, tutakula mema ya nchi. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Hapo tunaagizwa kwamba usifanye kazi yoyote, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari. Kwa maana kwa siku sita alifanya mbingu na nini na bahari, na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato, akafanya nini? Akaitakasa.
Akaitakasa.
Aliyeamua kufanya hivyo ni aliyeumba mbingu na nini na nchi. Binadamu sisi ni kutekeleza bila maswali.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi ni kutekeleza bila nini? Bila maswali wala masharti.
Swali.
Mungu ameagiza, aliyeumba mbingu na nchi. Si kuna wale ambao tunajiita kwamba labda Waadventista wa Sabato.
Ndio.
Unakuta bado tunaendelea na kazi kwenye upishi tumo siku ya Sabato, kuchambua maharage siku ya Sabato, kuchambua mchele siku ya Sabato, na kadha wa kadha, wengine kwenda kuchota siku ya nini? Siku ya Sabato. Wakati mwingine kama hakufanya hivyo, unakuta anafanya biashara kwenye simu au anafanya biashara kwenye akili. Hapo unaendelea na nini? Na kazi. Mungu anazungumza siku hiyo usifanye kazi yoyote. Ameagiza. Mstari wa 12 anasemaje?
12 anasema, hiyo ni Kutoka 20 mstari wa 12.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana.
Katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako, waheshimu baba yako na nini na mama yako, ili siku zipate kuwa nyingi. Hii nayo inaweza kuwa laana. Mzazi inabidi umheshimu pale ambapo anakwenda sawa na maandiko, ufanye nini? Umheshimu. Kuna wengine hawaheshimu wazazi na watoto wamekuwa watukutu, ni baraka. Anaweza kuambiwa fanya hili, hawezi kufanya nini? Hawezi kulifanya, hawezi kumheshimu. Watu tunafanya manyanga ni sababu ya laana. Ukiona mambo yameharibika, watoto siku hizi watukutu, hawezi kusikiliza lolote lile, ni kwa sababu ya laana. Tukae chini tumwambie Mungu, je, mzazi nawe pia, je, unadai juu ya laana juu ya watoto? Je, unamtii Mungu? Hii inakuja kwa nyuma kidole, wakati mwingine kidole nacho kinakusonda kwamba mzazi na wewe unamtii Mungu. Kama usimtii Mungu, kaa chini umwambie Mungu sababu ni ipi, atakuonesha. Mstari ule wa 13 unasemaje?
13 anasema usiue.
Watu wanaua ni wauaji. Unaweza usiue kwa kuua, kuchukua kitu kaua, lakini kwa ajili ya kumwangalia ndugu yako kwa kuona kwamba hafai, wewe ni nini? Ni muuaji.
14.
14 anasema usizini.
Usizini. Watu unaweza kuzini hata kwa njia ya mawazo, sio kwa njia ya tendo. Ukawa nini? Mzinzi kwa tamaa, kwa kumtamani mke wa jirani yako au wa ndugu yako, unaweza kuwa umefanya nini?
Zinzi.
Umezini. Mstari wa 15.
15 anasema usiibe.
Usiibe. Kuiba tu si wakakuchukua, kule kutamani tu. Kama watu wasingekuwepo ungekichukua, wewe ni nini? Ni mwizi. Halafu mstari wa 16.
Anasema usimshuhudie jirani yako uongo.
Watu siku hizi wanajua kupepeta mdomo kwa kumshuhudia jirani yake uongo, vile asivyokuwa amefanya. Wewe unazungumza hukutumwa, unaanza kuzungumza, unazungumza jirani yangu vipi, sijui na nini na nini, kadha wa kadha, unamshuhudia jirani yako nini? Uongo. Ni hatari.
Shida.
Twende 17, anasemaje?
17 anasema ndo amri ya 10 ya mwisho.
Ndiye bali ya 10 hiyo.
Anasema usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Ndiyo, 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 ndiyo. Jirani yako, usitamani kitu cha jirani yako. Mtu anaweza kujiuliza, kutamani, kwani kama ninatamani kwamba ningekuwa na nyumba ya mtumishi Simon nitakuwa nimefanya kosa? Hujafanya nini kosa? Kwa sababu unadai kwamba kama ningepata pesa ningejenga kama nyumba ya ndugu fulani. Kama ningekuwa niko vizuri ningekuwa na ng'ombe kama ya fulani. Yaani kutamani hicho ni kutaka kukichukua kwa nguvu bila yeye kufanya nini? Kupenda. Ikiwa na maana kwamba kama asingekuwepo ungekichukua kwa nguvu au kwa kuiba au kwa kufanya nini, kwamba ni kiwe chako, ukatamani wakati mwingine hata kumpora. Hiyo ndio tamaa mbaya inazungumzwa pale. Kwa hiyo katika sehemu hii, sehemu ya kwanza inakuja kutuonyesha kwamba kama tutakuwa watii, tukishika hizi amri 10 zilizopo hapa, kama dunia yote wangefanya hivyo, ndugu watumishi na watu wengine, kama tungefanya haya yote, kusingekuwepo na shida duniani. Sababu ukiona mambo yote haya, vimbunga kadha wa kadha, ukame, njaa, watu kutoona jirani na jirani hawezi kuonana, ndugu na ndugu ni maadui, ujue ni kwa sababu kutotii ndiyo sababu hii, lakini utii ndiyo suluhisho ya kila kitu. Mungu aweze kutubariki katika somo hili ambalo tumeweza kujifunza siku ya leo. Sehemu hii ya kwanza, nina mambo mengi nitakayozungumza sehemu ya pili. Nitakuomba utege sikio wewe msikilizaji na mtazamaji, ili tutakapoingia sehemu ya pili, ili tuweze kuwa pamoja kwa ajili ya kuangalia mambo yaliyoko pale. Kuna mambo mengi kama tutatii mambo yatakuwa vizuri, lakini kama hatutatii mambo yatatuenda mrama, tutaharibikiwa. Inabidi tuweze kutunza amri 10 za Mungu, tukimwomba Mungu atusaidie ili kuweza kuzitunza, kwa sababu kwa nguvu zetu hatuwezi. Ni mpaka Mungu akae ndani yetu ndipo tutakapoweza. Yesu Kristo akae ndani yetu kupitia kwa asili ya Roho, sio Mungu Roho. Tutakuja kuangalia mbele, sio Mungu Roho. Yesu Kristo akae ndani yetu kupitia kwa asili yake ya nini? Ya Roho wake. Mungu aweze kutubariki, ni katika jina la Yesu, amina.
Amina, amina, amina. Amina. Basi nitumie nafasi hii kuweza kuwashukuruni nyote mnaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, hata majirani wanaopita na hata walio katika majumba yao. Bwana aweze kuwabariki. Ya mara baada ya hotuba hii fupi lakini yenye kuvuta usikivu, basi niweze kuwasihi wale mlio na uwezo tupige magoti tuweze kuomba. Mtumishi, omba.
Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ujumbe ambao umeanguka ndani ya mioyo yetu wakati wa jioni. Asante kwa wasikilizaji waliosikia ujumbe huu. Asante kwa watazamaji wanaotuangalia katika mitandao ambao wamesikia ujumbe huu. Tunakuomba uweze kutubariki, utusaidie, tupatie Roho wako aweze kutuelekeza jinsi ya kutenda yaliyo mema mbele zako, tuweze kuwa watii, nasi tutakula mema ya nchi.
Tusaidie sana kuenenda sawa sawa na mapenzi yako, tuweze kujua kwamba pale tunapoona kwamba mambo yameharibika ni kwa sababu ya kutotii. Tusaidie sana kuweza kuwa upande wako. Wote wabariki waliosikia, wanaotazama na kusikia, ili wote tuweze kubarikiwa mpaka ujapo mara ya pili. Mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina la Yesu, amina.
Amina, amina. Basi hayo ndiyo mbingu zimependa tuyasikie siku ya leo, ya kwamba vimbunga, mafuriko, ukame, njaa, matetemeko, vita na maadili kuporomoka, yote hayo ni matokeo ama ni chanzo cha sisi kujua tulichokikosea, kwamba tumekosa utii mbele za Mungu, na hayo yanatukuta kama laana. Lakini kama tutaelewa kwamba nini tumekikosea na tumrudie Mungu, yeye atatubariki. Basi Bwana tuhurumie tuweze kuyafanyia kazi haya, na kisha tufai kuwa miongoni mwa watakaoweza kuokolewa. Basi mara nyingine tena, Mungu akipenda, asanteni sana.
Amina.